Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tunashukuru Mungu kwa yote ambayo anazidi kutuletendea katika maisha yetu. Tuendelee kumfuata Mungu na kumtumainia Mungu, atatutetea na kutupigania katika maisha. Tunaenda kupata somo kutoka Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 8 hadi 16. Hapo neno la Mwenyezi Mungu limujia Eliya: ondoka uende mjini Sarefathi karibu na Sidoni, ukae huko. Nimemwamuru mwanamke mmoja mjane akupatie chakula huko. Basi Eliya akaondoka akaenda Sarefathi. Alipofika penye lango la mji, alimkuta mwanamke mmoja mjane anaokota kuni. Eliya akamwita mwanamke huyo na kumwambia, niletee maji ninywe. Yule mwanamke alipokuwa anaondoka, Eliya akamwita tena na kumwambia, niletee na kipande cha mkate pia. Huyo mwanamke akamwambia, nakuapia kwa jina la Mwenyezi Mungu, Mungu wako aliye hai, sina mkate hata kidogo. Nilicho nacho ni konzi ya unga katika chungu na mafuta kidogo katika chupa. Nimefika hapa kuokota kuni, kisha niende nyumbani kupika chakula hicho, mwanangu na mimi tule, kisha tufe. Eliya akamwambia, usiogope. Nenda ukafanye kama ulivyosema, lakini nitengenezee mimi kwanza na kuniletea andazi dogo, kisha jitengenezee wewe na mwanao chakula. Maana Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli asema hivi: unga ulioko chunguni mwako hautapunguka, wala mafuta yaliyoko ndani ya chupa hayatakwisha, mpaka hapo mimi Mwenyezi Mungu nitakaponesha mvua nchini. Basi huyo mwanamke mjane akaenda akafanya kama alivyoambiwa na Eliya. Hata mama huyo jamaa yake na Eliya wakapata chakula kwa siku nyingi. Unga chunguni haukupunguka, wala mafuta katika chupa hayakwisha, sawa kabisa na neno la Mwenyezi Mungu alilomwambia Eliya aseme. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Unga ulioko chunguni mwako hautapunguka, wala mafuta yaliyoko ndani ya chupa hayatakwisha, mpaka hapo mimi Mwenyezi Mungu nitakaponesha mvua nchini. Unga ulioko chunguni mwako hautapunguka, wala mafuta yaliyoko ndani ya chupa hayatakwisha, mpaka hapo mimi Mwenyezi Mungu nitakaponesha mvua nchini. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, kwamba Mungu atakupitisha kwenye msimu mgumu. Atakupitisha kwa kukubariki, kwa kubariki kile kidogo ambacho uko nacho, kwa sababu umesimama na mtumishi wake, kwa sababu umesimama na kazi yake, kwa sababu umesimama na huduma yake. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaposimama na kazi yake Mwenyezi Mungu, tunaposimama na huduma yake Mwenyezi Mungu, Mungu hutenda, Mungu huimarisha, Mungu hufungua njia. Tumsifu Yesu Kristo.
Ni kuweka tu imani yako kwake Mwenyezi Mungu, ni kuweka tu matumaini yako kwake Mwenyezi Mungu. Na siku ya leo baraka zinaingia katika mikono zetu kwa sababu gani? Au tunaenda kupita katika msimu mgumu kwa sababu gani? Kwa sababu ya ukarimu kwa watumishi wake Mwenyezi Mungu, kwa sababu ya ukarimu kwa kazi yake Mwenyezi Mungu, kwa sababu ya ukarimu kwa wote ambao Mungu ametukutanisha nao. Unapokuwa na mikono ambayo ni mikarimu, mikono ambayo inasema hata kama ni kidogo tutashare, unapata Mungu amekubariki, unapata Mungu amekufungulia njia, unapata Mungu ametenda tu kulingana na jinsi mwenyewe anavyotaka kutenda. Tumsifu Yesu Kristo. Unga hautapungua, mafuta haitapungua mpaka wakati majira itakuwa mzuri, mpaka wakati mambo yatakuwa vizuri, kwa sababu Mungu atasimama na wewe. Amina. Mungu anaenda kusimama na wewe. Kwa hivyo unaposimama na kazi ya Mungu, unaposaidia watu wengine, wewe eke imani yako kwa Mwenyezi Mungu, ambie Mungu, Mungu, mafuta yangu yasiishe, unga yangu isiishe, na Mungu atakupitisha kwenye msimu. Kwa hivyo wewe misimu yote itakuwa misimu ya chakula. Ni wakati mgumu, lakini uko na chakula. Alafu baadaye Mungu anaponyesha mvua, unaposikia mvua kunyesha ni kwamba anaenda kuprovide. Tunaenda kupata. Tunaenda kupata. Kwa hivyo tusiogope, tusikate tamaa. Usiwe mchoyo, kuwa mkarimu, utaona jinsi Mungu anaenda kufungulia njia. Tumsifu Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema, neno la Mungu la Mwenyezi Mungu lilimwijia Eliya, ondoka uende mjini Sarefathi karibu na Sidoni, ukae huko. Nimemwamuru mwanamke mmoja mjane akupatie chakula huko. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe tayari Mungu anapotuma huyu mtumishi wake ameamurisha mtu fulani. Kwenye somo la leo ameamurisha mjane. Amemwamurisha huyu mjane akampe chakula. Mungu na akazungumza na watu wengi ambao watatusaidia. Kumbe wakati mwingine unaposikia msukumo ndani yako ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwamba simama na hii kazi ya Mungu, kamsaidie huyu, fanya hivi na hivi. Inakuwa ni amri ambayo imetoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu mwenyewe. Tayari Mungu ameandaa mazingira, huyu mtumishi wake, huyu Eliya wake hatakosa chakula, sababu kuna mtu ameamrishwa. Na leo siku ya leo Mungu ameenda kuamurisha, anamwamurisha yule ambaye tayari hata hana, ni mjane. Na unaposikia stori zake anasema niko tu na unga kidogo na mafuta kidogo. Hajaamurisha mwenye ako na vitu vingi, ameamurisha yule ambaye ako na kitu kidogo.
Kwa hivyo hatuna excuse ya kusema oh, mimi yangu ni kidogo sitatoa, sita. Hapana, ameenda kwa yule ambaye hana. Ameenda kwa yule ambaye hana. Kwa hivyo kila mmoja wetu kwenye udogo wetu kuna jinsi ya kumtolea Mwenyezi Mungu, kuna jinsi ya kuweza kusimama na kazi yake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna vile tunaweza kusimama na kazi ya nani? Ya Mungu. Kwa hivyo Mungu anapokukutanisha na watu wake, watumishi wake, mapadri nini na nini, anakukutanisha nao na sababu anataka uwasaidie katika huduma. Na huwa tunasema kwamba ni vibaya sana kazi ya Mungu kukwama, ila hali mimi na wewe na ile kidogo ambayo tuko nayo tunaweza tukafanya kazi ya Mungu iendelee mbele. Kuna watu wengi ni rahisi sana kutoa pesa zao kwenye waganga, kwenye wachawi, lakini kutoa tu sadaka kanisa, kusimama na huduma, hata kutoa tu sadaka ya shukrani kwa maombi ambayo wamefanyiwa, wapi ngumu. Lakini wanatoa huko nje, huko nje, hata kwa maombi ya uongo wanatoa huko, lakini kama mapadri wao tusimame nao katika kazi, tusimame katika huduma, inakuwa ni ngumu. Tumsifu Yesu Kristo. Tujifunze kwa huyu mjane, kwa sababu huyu mtu, huyu mtumishi, huyu padri ambaye Mungu amekutanisha naye, Mungu amemtuma kwako, na Mungu anajua uko naye kidogo, lakini mwenyewe anajua. Ndio maana Mungu kakukutanisha naye. Ndio maana Mungu kakukutanisha naye. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo Eliya ameambiwa aondoke aende kwingine, na tayari Mungu amemwamrisha mwanamke mmoja mjane ampatie nini? Chakula. Eliya aliondoka na akakuta yule mama mjane akiokota kuni. Eliya alimuomba, niletee maji ninywe. Eliya akamuita tena na kumwambia, niletee na kipande cha mkate pia. Huyo mwanamke akamwambia, na kuapia kwa jina la Mwenyezi Mungu, Mungu wako aliye hai, sina mkate hata kidogo. Nilicho nacho ni konzi ya unga katika chungu na mafuta kidogo katika chupa. Nimefika hapa kuokota kuni, kisha niende nyumbani kupika chakula hicho, mwanangu na mimi tule, kisha tufe. Amemwambia ukweli wake, sina mkate, niko na unga kidogo na mafuta kidogo, na hiyo imebaki, napika mimi na mtoto wangu tule tufe. Tumsifu Yesu Kristo. Hatukuli tufe, tunakula tuishi, lakini kwa sababu hamna chakula kingine, huyu mama hana unga mwingine mahali na hatarajii kupata, ndio maana anasema tule tufe. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio. Kuna wakati mwingine tunajiona tumefika mwisho.
Tunaona tumefika wapi? Mwisho. Ni hii tu kidogo, tule tufe. Tule tufe. Kwa sababu mbele yetu hatuoni chakula kingine. Mbele yetu hatuoni, hatuna matumaini. Eliya alikamwambia, usiogope, nenda ukafanya kama ulivyosema. Nenda usiogope. Hata wewe nakuambia, unaposimama na kazi ya Mungu usiogope. Mungu mwenyewe atakutetea, Mungu mwenyewe atakupigania. Lakini nitengenezee mimi kwanza na kuniletea andazi dogo, kisha jitengenezee wewe na mwanao chakula. Sasa sikiliza, nitengenezee mimi andazi dogo niletee, alafu kisha ujitengenezee chakula. Chakula imetoka wapi? Tayari, kwa sababu amekubali kwenda kumpikia hiyo mandazi amletee. Neema ya kuongezeka na narudia, inafanyika katika mikono ambayo ni mikarimu. Neema ya kuongezeka hufanyika katika mikono ambayo ni mikarimu. Mara nyingi unapata mapadri wamekwama hapa na pale, hawawezi songa mbele, huduma haiwezi enda, mara hawana hii, hawana hii, hawana hii, ili waweze kufanya kazi ya Mungu vizuri, ila hali watu wako nayo, lakini wako tu ni wachoyo. Tulikuwa tunafikiria mnapata msaada kutoka Rome. Hakuna cha hiyo. Tujifunze kusimama na kazi ya Mungu. Wengine hata badala ya kuwasaidia wanataka ndio wapewe. Mshangaa tutapeana kutoa, tukitoa wapi? Wewe mwenyewe hujaitoa sadaka hata siku moja. Unataka tupeane tukitoa wapi? Kwa hivyo shughulikie huyu mtumishi wake Mwenyezi Mungu, alafu uende utengeneze chakula. Wewe na mwanao mfanye nini? Mkule. Tukae tukijua neema ya kuongezeka hutendeka katika mikono ambayo ni mikarimu. Jiangalie. Je, mimi, wewe, niko mtu mkarimu?
Mimi ni mtu mkarimu? Maana Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli anasema hivi, unga ulioko chunguni na mafuta ambayo iko kwenye chupa hayataisha mpaka msimu wa njaa upite. Sasa ukitaka kupita kwenye msimu mgumu, kuwa mkarimu kwa watu wa Mungu, kuwa na mikono ambayo ni mikarimu. Utaona jinsi Mungu atakavyokuwa anakuongezea baraka. Kuwa mtu karimu. Mafuta yetu na unga yetu inapungua kwa sababu na kuisha. Sisi tumekosa kuwa watu wakarimu. Alafu inakuwa ngumu hata kupita katika msimu mgumu, msimu mgumu wa njaa inakuwa ngumu. Yaani hutakosa chakula, hautakosa mahitaji mpaka tutapita kwenye msimu wa kiangazi, njaa, kwenye wakati mgumu. Watu wengine wanaumia na wewe utakuwa unaumia kwa sababu ulisimama na kazi ya Mungu. Kwa sababu ulisimama na kazi ya Mungu. Kwa hivyo tumepata tekniki, tumepata mbinu ya kutusaidia kutoshambuliwa na msimu ambao ni mgumu. Kuwa wakarimu kwa mapadri wetu. Ni Mungu amewatuma kwetu na anatuamurisha, atupembelezi, anatuamurisha tusimame nao. Tuamurishe tusimame nao. Kwa hivyo neno la Mungu la kusema kwamba mafuta yako isiishe, unga yako isiishe, linafanya kazi tu unapokuwa na mikono za ukarimu kwa watumishi wake na kwa wote ambao Mungu analeta katika mikono yako. Acha uchoyo. Fungua baraka zako. Hakikisha ghala yako iko na chakula unapokuwa mkarimu kwa watumishi wake Mwenyezi Mungu.
Na msimu wote utapita kwenye njaa mpaka mvua itakaponyesha, chakula sasa kiwe kwa wingi, yani utapita. Na unapokuwa mkarimu, sio tu wewe peke yako unafaidika, hata jamaa yako. Sikia neno la Mungu nasema, basi huyo mwanamke mjane akaenda akafanya kama alivyoambiwa na Eliya. Hata mama huyo, jamaa yake na Eliya wakapata chakula kwa siku nyingi. Jamaa ya huyu mwanamke mjane imepata chakula kwa siku nyingi kwa sababu ya ukarimu wa huyu mjane, kwa sababu ya ukarimu wake. Kwa hivyo kila mmoja wetu tujiangalie, mbona unakuwa mchoyo? Je, umaisimama na kazi ya Mungu? Mbona unga yako na mafuta yako inaisha? Kwa sababu wewe ni mchoyo. Ndio maana unga yako na mafuta yako inafanya nini? Inaisha. Tuwe watu wakarimu na kile kidogo ambacho tuko nacho. Usingoje atukue na vitu vingi ndio ukuwe mkarimu. Hiyo kidogo uko nayo, kuwa nayo na nini? Na ukarimu. Neno la Mungu linasema unga chunguni haukupunguka wala mafuta katika chupa hayakuisha, sawa kabisa na neno la Mwenyezi Mungu alilomwambia Eliya aseme. Nataka mafuta yangu isiishe, unga wangu isiishe, basi kawe mkarimu. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu, mimi naanza kushukuru kwa yote ambayo unafanya katika maisha yetu. Na kushukuru hata kwenye somo ambalo umetupa. Na kushukuru na kwa miujiza mingi ambayo unazidi kutenda katika maisha yetu. Kwa njia ya kipekee Mwenyezi Mungu, naomba ukaachilie Roho wako Mtakatifu juu ya wana Padre Pio na wote ambao wanasikiliza hili somo. Naomba ukaachilie roho wa ukarimu juu ya watoto wako. Ukarimu kwa watu wa Mungu, ukarimu kwa watu wote ambao umeumba. Ukarimu kwa watu ambao unatukutanisha nao katika maisha. Tujalie moyo wa ukarimu. Kule ambako tumekuwa na uchoyo na tumeacha mapadri wameteseka, tunaomba toba na msamaha. Uchoyo wetu umefanya mafuta yetu, unga yetu imepungua na kuisha, mpaka msimu umekuwa mgumu kwetu. Tunaomba toba na msamaha kwa hilo. Mungu katuwekee moyo wa ukarimu. Katuwekee moyo wa ukarimu. Tuwe wakarimu kwa maisha yetu, tuwe wakarimu kwa wenzetu, kwa kazi ya Mungu na kwa wote ambao Mungu ataenda kutukutanisha nao. Tusiwe watu wa kuanza kuhesabu kwamba nimepeana hivi, nimepeana hivi. Hapana. Tuwe watu ambao tuko wepesi kwenye kuinua na kusaidia wengine katika maisha yao. Tembea damu takatifu Yesu Kristo. Tembea ukifungua watoto wako.
Wafungue. Wafungue kabisa. Mungu, hata kama tuko na vitu kidogo, tupe utuo moyo wa kuwa wakarimu. Mapadri wasije wakateseka kati yetu, ila hali Mungu umetubariki hata kama ni kidogo. Tuweze kusimama nao, tuweze kuwasupport katika huduma. Damu ya Yesu iendelee kunena mema. Damu yake Kristo iendelee kutufungua. Damu yake Kristo iendelee kutuweka vizuri. Mungu, tunazidi kuombea tena mahitaji yetu mengine, naomba uweze kujibu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru na Padre Pio. Padre Pio, tunakushukuru kwa maombezi yako. Endelea kutuombea ili tuweze kweli kuwa na moyo wa ukarimu kwa kazi ya Mungu. Mama Bikira Maria, na pia endelea kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, mbarikiwe sana.